Okay, uhali gani mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam? Ni matumaini yangu ya kwamba uko salama kabisa, nami ninaitumia fursa hii kukukaribisha katika kipindi cha Na Sisi ambacho kinakupa nafasi ya kupata kujua mambo mengi kuhusu jamii ya watu wenye ulemavu. Unapata nafasi ya kuwatazama na kuwajua watu wenye ulemavu, wenye changamoto ya ulemavu, lakini wamefanikiwa katika maeneo mbalimbali kama eneo la uongozi, eneo la biashara na uchumi, eneo la michezo na burudani, pamoja na kuzitambua changamoto pamoja na mafanikio yao. Leo nimesafiri mpaka katika eneo la Kijichi ambalo liko huko Kigamboni jijini Dar es Salaam. Ni kilomita za kutosha sana tukitokea hapo Mikocheni jijini Dar es Salaam ambako ndiko ziko ofisi zetu za Mlimani TV. Lakini kilichonileta ni kuja kukutana na mjasiriamali na mhamasishaji katika mitandao ya kijamii ambaye anafanya vizuri na ameweza kupata tuzo nyingi sana. Anafahamika kama Wakonta Kapunda. Leo nitapata nafasi ya kuzungumza na Wakonta Kapunda na tutaongea mambo mengi, lakini kubwa zaidi ni kujua ni kwa namna gani mtu mwenye ulemavu anaweza kutengeneza pesa kwa kutumia mitandao ya kijamii. Jina langu naitwa Abeid Makarabo, nyuma ya kamera ni Venance Kadudu. Kaa nami mpaka tutakapofika tamati ya kipindi hiki, lakini kwa sasa ni mapumziko mafupi na tukirejea tutaanza mazungumzo yetu na Wakonta Kapunda. Karibu. Mtazamaji wa Mlimani TV, tayari nimeshakwisha kufika nyumbani kwake dada yetu, rafiki yetu Wakonta Kapunda. Wengi tunamfahamu kama mjasiriamali kupitia mitandao ya kijamii huko Instagram, YouTube na maeneo mbalimbali, lakini zaidi tunamfahamu katika swala zima la uandishi wa miswada ya filamu ama script writing kama vile watu wengi tunavyojua. Na sasa tuko tayari kuzungumza na Wakonta. Wakonta yuko excited, ana vitu vingi kushare na wewe exclusively leo utavijua. Najua vingi ambavyo umekuwa ukivitarajia kuvisikia, hukupata hiyo fursa ya kuvisikia mwanzo, ila leo Wakonta ametuahidi kwamba anakwenda kufunguka mambo mengi. Wakonta, habari za majukumu?
Safi safi, habari.
Ase safi, nafurahi kukuona tena.
Mimi pia.
Heri ya mwaka mpya.
Asante na kwako pia.
Tumeanzaje mwaka Wakonta?
Haya, namshukuru Mungu. Mungu mwema.
Namshukuru Mungu kwa mengi ambayo ameyafanya.
Yeah, yeah.
Najua tuwezi kuyataja. Okay, mimi nafurahi na niko hapa kwa niaba ya watazamaji wengi ambao wana maswali mengi kuyasikia kutoka kwako, na ni matumaini yangu ya kwamba unakwenda kutuambia zile kiu zetu leo zinakwenda kukatwa. So mtazamaji, kama ndio umejiunga basi ni kuahidi tu kwamba hutajuta na wala usibadilishe channel. Hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Jina langu ni Abeid Makarabo na niko hapa na Wakonta Kapunda. Usihame. Wakonta, maisha ni mazuri na tumeuanza mwaka vizuri. Tukirejea nyuma kidogo, tulikuwa tumezoea kuja kwa Wakonta lazima utamkuta yuko na familia, yuko na mama. Ila mwaka jana mwezi kama wa pili hivi ukawa umeshare na sisi kwamba bwana, kuna Wakonta mpya sasa anayejitegemea, anaishi mwenyewe, na ukatuambia kabisa, jamani, mama Wakonta sasa hivi amerudi kwake Mbeya, mimi naishi mwenyewe. Tupe experience ya kuishi mwenyewe Wakonta.
Kuishi mwenyewe kwa kweli niseme ni experience ya namna yake. Very liberating, lakini at the same time ni ngumu. At the same time unamisi mama, na kwa upande wangu mimi namisi, lakini siwezi kuwa naye. Yeah, na hii ni out of choice, sio kwamba mama hataki kuja. Hapana, but ilikuwa ni kama ndoto yangu kumsaidia mama yangu kunitunza mimi. Yeah, nimeongea Kiswahili, kumsaidia mama kunitunza mimi. Ehe, yeah.
Kiko sawa.
Kitu kama hicho. Kwa nimeumia mwaka 2012.
Ndio.
Na tangu nimeumia, mtu ambaye constant, unajua kuna marafiki wanakuja wanaondoka.
Na kuondoka, ndugu wanakuja wanaondoka.
Anakuja wanaondoka, rafiki yani wanakuja wanaondoka. Mtu ambaye ilikuwa constant yupo ni mama.
Mama Wakonta.
Kwa hiyo unaweza kuimagine hali yangu imemweigh down kwa kiasi gani.
Ni kweli.
Kwa miaka zaidi ya 7.
Kwa miaka zaidi ya 7 amelibeba hili kwa moyo, kwa roho, kwa nguvu, kwa akili.
Mm.
Ikafika muda sasa hata kwa upande wangu mimi nikavaa viatu vyake nikaona inatosha.
Tosha.
Ya haikuwa hakuchagua ya maisha, na mimi kama nina nafasi ya kumsaidia kupunguza at least physical pain au emotional pain kwa namna moja au nyingine, basi wacha nipambane nifanye.
Mm. Mm. Kwa hiyo WAKONTA, namna ya kumpunguzia hayo maumivu ilikuwa ni ya kumfanya yeye arudi Mbeya.
Yes, absolutely. Yani mamangu akiwa na mimi anasahau dunia yote. Dunia yake inakuwa ni mimi.
Mm.
Halali usiku mimi nikilala huwa nageuzwa. Masaa 3 nikigeuka ubavu huu, masaa 3 narudi ubavu mwingine.
Mm.
Kwa hiyo mamangu anafanya hiyo kazi. Anaweka alarm after every 3 hours anabidi amke aje anigeuze. Kwa hiyo mama halali, na kama mama alivyo na mtoto mchanga.
Mm.
Mtoto akipata kasikia, sisi tunaweza tukakaa naye wote hapa tusisikie, lakini yeye atasikia.
Lazima ashtuke. Mm.
So na yeye ndio ilikuwa hivyo.
Mhm.
Hata kama sijamwamsha ataamka tu.
Okay.
Kwa hiyo akawa tayari ameshabadilisha mfumo wake wa maisha.
Mm.
Mfumo wake unakuwa controlled na mimi.
Mm.
WAKONTA sasa hivi amelala, inabidi nikamgeuze.
Mm.
Siwezi kutoka mwanangu asije akaumia mguu akaanguka akafanya.
Mm.
Kwa hiyo nikawa kama nimemweka kwenye kifungo fulani hivi somehow, akikuwa kizuri kwa afya.
Mhm.
Alafu unajua tayari ni mtu mzima.
Mm. Mtu mzima ndiyo.
Kuna sababu ambayo iliwekwa watu baada ya miaka 50 wasipate watoto, wanawake baada ya miaka 50 wasipate watoto wachanga.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi kwake nilikuwa kama mtoto mchanga.
Mm.
Ilikuwa ni ngumu sana kwake.
Kwa ugumu huo sasa, ulimshawishi vipi mama kukubali kukuacha katika maisha haya, sitaki kuyaita ya upweke, lakini ni maisha mapya kwa mtu ambaye haukuwahi kuyazoea kabisa.
Yes.
Ulimshawishi kwa namna ipi na akakuelewa?
Nilitumia, nilianza kwanza kumuomba. Kwanza nilianza kumwambia, akani brush off akakataa.
Mm.
Baadaye ikabidi nianze kumuomba, akakataa. Nikaanza kumuelezea, mama nitaweza, hamna shida, mbona mimi najua kujitegemea, najua kujikumbuka kula, yani nitafanya kila kitu mwenyewe. Akasema mimi nafanya nini sasa hivi?
Mm.
Watoto wangu wote wamekuwa, naenda wapi?
Mm.
Nikisikia mwanangu amepata shida yoyote nitasema nilikuwa nafanya nini? Yeah, so baadaye nikaanza kumuomba baba.
Mm.
Baba nikamwomba naye baadaye akakataa, lakini yeye ana uwezo wa kureason.
Mm.
Yeah, yes, ana uwezo wa kureason.
Zaidi.
Unajua wanaume na wanawake wako tofauti.
Ni kweli.
Kwa hiyo hisia, unajua hisia za mama na hisia za baba ziko katika level tofauti.
Mm.
Kwa hiyo babangu aka reason.
Mm. Mm.
Kweli nikimwangalia huyu mtoto anaweza kucontrol mambo yake yote, anaweza kukumbuka kula kama ni dawa atakumbuka hivyo.
Mazoezi.
Atakumbuka mwenyewe kwa jinsi ambavyo ananijua.
Mm.
Mama pia anajua hiyo, sema hataki kuiangalia.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo nikamtumia baba anisaidie kuniambia kwa mama. Basi baadaye mama akaingia line kidogo. Akasema basi atafuta huyo mtu ambaye unadhani ataweza.
Mhm.
Bahati nzuri ni katika marafiki niliokuwa nao, mtu wa pili kuongea naye akakubali tuishi wote.
Okay.
Nikaanza kuishi naye, mama akasema sasa nitakaa na wewe hapa mwezi mzima na withdraw kukuhudumia, alafu nataka nimuone akifanya.
Mhm. Taratibu taratibu. Mm.
Kwa mwezi, hata ikupita mwezi huwezi amini, kama wiki tu, akaanza kama vile kunisahau kidogo.
Mhm.
Kidogo akaanza kujihisi kwamba okay, akaanza kupata usingizi, akaanza kukubali kutoka.
Akaanza naye kupata usingizi kidogo usiku. Wow. Mhm.
Alikuwa hakubali kutoka mamangu. Baada ya kama wiki 3 hivi, maana ilikuwa ni mwezi wa 12 2018.
Mm.
Akasema hivi si niende nikamsalimie mama.
Wow.
Unaona?
Na manyele.
No, mama yake yuko Moshi.
Oh, okay.
Akasema nikamsalimie mama yangu. Nikasema wow.
This is it.
This is working. Nikamkubalia, akaondoka akaenda kumsalimia mama yake, nikabaki na yule dada.
Kabaki na besti.
Yes, nikabaki na yule dada na rafiki yangu Waika
Wakasha.
na Wakasha hakuwa, alikuwa kwa mume wake tayari.
Mm.
Na dada yangu mwingine, yani akawakusanya wote pale, kaeni hapa.
Mhm.
Baadaye mwezi wa 12, mwezi wa kwanza tukarudi, akawa ameona tayari nimeshaweza.
Maisha yanaweza yakaendelea.
Yes, akasema sasa niko tayari kuondoka.
Ah.
Baadaye anakaribia kuondoka, sema ah, sitaki tena. Siwezi kuondoka, hapana, huku mbali sana, hata ukipata shida. Huyu dada ndio ni mzuri, lakini akikuacha Kaambia mama, jamani, mbona tulikuwa tumeshafika pazuri?
Mm.
Basi akasema kahamia anakoishi mdogo wako.
Ah.
Mimi nilikuwa naishi Tegeta, mdogo wangu anaishi huko Kijichi, sijui nipaite.
Kidogo. Mm. Mm.
Akasema kahamia Kijichi. Kwa hiyo nikabidi nikasema sawa, hamna shida. Kama sio ameniambia leo siku moja mbili tatu tukatafuta nyumba tukahamia huko.
Okay.
Tulivyokuja huku akaangalia mazingira, na kwa kuwa huyo dada alikuwa tayari ameshampenda na yani amempenda sana.
Mm.
Mamangu sio mrahisi sana kupenda hawa dada ambao anaweza kasema ataishi na mimi vizuri.
Mm.
Alikuwa amempenda, akasema basi sina shida tena.
Mhm.
Mungu atawalinda.
Tukimzungumzia huyu dada kwa ufupi, ni mtu ambaye unamlipa ama anafanya tu kama kujitolea?
Namlipa.
Aha. Na unasema kwa 100% amekufaa.
Hey, si, yani niseme Mungu kanichagulia.
Mhm.
Yani niseme ni Mungu mwenyewe kanichagulia, hakuna binadamu ambaye anaweza kuwa na roho kama ya huyu dada.
Mhm.
Si rahisi.
Okay. Maisha haya mapya Wakonta yameambatana na naweza nikaita badiliko kubwa ambalo tunaliona kwako. Wachache ambao tumekufahamu kwa muda tunaweza tukakiri kwamba Wakonta wa zamani hakuwa mtu wa kuweza kufunguka na kuwa wazi sana. Nini kilitokea mpaka baadaye ukaja na uliwahi kuandika hata kwenye ukurasa wako wa Instagram sasa kwamba kuna Wakonta mpya? Ni mambo yapi yalikutokea hata yakakubadilisha hata ukaona una sababu ya kuanza kufunguka na kuwaeleza watu vitu vingine kuhusu maisha?
Nikijaribu kukumbuka, nakumbuka nimeingia kwenye macho ya jamii, niseme nimeingia on public au suddenly, yani niseme hivyo, ilitokea tu.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa na account yangu Instagram ina followers kama 10. Yes.
Marafiki wanakujua.
Wadogo zangu tu. Yeah, na nikaamka asubuhi imefikisha watu 10,000.
Mm.
And then ikaendelea kugrow, nikaendelea kutengeneza relationships na watu kwenye social media, nikaanza kutambua mchango ambao ninaweza nikautoa na mimi, nikaanza kujisoma, nikaanza kujijua kwa namna nyingine tofauti.
Mm.
So I had them inside of me, lakini zilikuwa dormant, nilikuwa situmii chochote ambacho ninacho. Kwa hiyo ile exposure iliyotokea ile siku ikanifungulia dunia mpya.
Mm.
So baada ya kunifungulia dunia mpya nikaingia na so many expectations.
Mhm.
Okay? Nilikuwa naenda Zanzibar kipindi hicho.
Mm.
Nikaenda Zanzibar kwa ushirikiano na msaada wa Watanzania.
Ndio.
Walishirikiana dada Joyce, Clouds, media nyingi na watu binafsi wengi sana walishiriki katika kunisaidia kufika.
Mm. Nikuweke pause hapo kidogo.
Okay.
Tunaweza tukamtambua dada Joyce kama moja ya mashujaa wako.
Yeah, absolutely.
Joyce Kiria, Superwoman.
Yeah, kabisa.
Unaweza kusema neno moja pengine kama anatazama interview hii?
Yeah, I say dada Joyce niseme, yani kwa kweli ni shujaa wangu.
Mhm.
Ni shujaa wangu, ni dada ambaye ni jasiri na ni dada ambaye niseme pia Mungu alimtumia.
Mm.
Mungu alimtumia kwa sababu alipokea message moja tu. Kipindi hicho wakati tunatafuta usaidizi kutoka makampuni na mashirika na media.
Mm. Mm. Kwa ajili ya kwenda kwenye script writing lab.
Yes. Yes. Nilikuwa nahitaji shilingi nadhani milioni 4 ndo pesa ambayo nilihisi nahitaji.
Mm. Usafiri wa anga, hotel.
Yes, milioni. So nika approach wengi, nikasaidiwa ku approach wengi.
Ndio.
Joyce Kiria alipokea message moja tu.
Akareact.
Akareact hapo hapo. Sasa kuna medias na makampuni mengine ambao hawakuonesha interest na wengine walikuwa na yani you know, wana delay like umejaribu kwenda kwa mbunge wako, umejaribu kwenda ofisi za kata, you know the things like that.
Mm. Mm. Ni kweli. Mm.
Lakini Joyce akaipokea na hapo hapo ndio akarudi.
Wakarudi wote wale.
So ni yeye, yani ni yeye, I can say.
Kumbe lile jina la Joyce Kiria Superwoman ni sawa.
Kiria super, yeah, she's a superwoman.
Sasa tuendelee kwenye kile ulichokuwa unatuelezea hapo
Yeah. Nilikuwa naelezea okay.
kwa habari ya namna ambavyo wewe uliona kuja kufunguka.
So nikaenda Zanzibar, nikamaliza Zanzibar, nikarudi Dar es Salaam. Hapo niko nataka nitengeneze movie. Nilikuwa nilienda kwa ajili ya shindano la uandishi.
Mm.
Ilitokea kwamba I'm a very good writer, kitu ambacho sikuwa nakijua moja kwa moja.
Mhm. Okay.
It just, knowledge ambazo wazazi wetu wanatupa hizi huwa hatuzitilii maanani, lakini kumbe baadaye zinakuja kutufaa.
Mm.
So nadhani mambo ambayo niliyasoma nyuma yalikaa vizuri kichwani, so nimekuja kuyatoa yakawa yanatoka in a good way.
Okay.
So nikawa mimi ni mwandishi mzuri na nilikuwa nimependa kuandika scripts kwa sababu script ilikuwa ni kama everything to me. Films were everything to me.
Mm.
Wakati naumwa I had nothing to do.
Movie.
Movie. Nilikuwa kipindi hicho siwezi hata kuandika kwa ulimi.
Mm.
So the only thing I do is just stare. Kwa hiyo movie ikawa ni mkombozi. Okay, so nikawa nimeipenda hiyo art.
Mm.
Na mimi nikaanza kujifunza, nikaanza kufanya practice kwenye stories zangu, baadaye nikaja ku apply ile shindano la Zanzibar ndo nikaenda. So baada ya kutoka Zanzibar, nikasema this is my time.
Mm.
Huu ni muda wa mimi kufanya filamu.
Mhm.
And nilikuwa na watu wengi sana ambao wananipa ushauri na kunipa mwongozo na so I had, naweza nikasema nilikuwa na pressure. I wanted it, lakini kulikuwa na pressure ipo somehow kwamba tunasubiri sana movie yako, you have to do this now. Kuna baadhi wananiambia usipofanya sasa hivi utasahaulika, vitu kama hivyo. So I was like, inawezekana hiyo, lakini yani nikawa sielewi, lakini pia kwa sababu nilikuwa nataka kufanya, nikasema let me do it.
Okay.
Sasa kumbuka kuna watu wanataka kunisupport, okay? So tukaanza mimi na wenzangu ambao tulitoka nao Maisha Film Lab, tukaanza maandalizi ya kufanya.
Mm.
Tukafuata wale watu ambao walikuwa tayari kutusaidia. Sasa bwana, sitaki kusema kwamba hawakunisaidia, nataka niseme kwamba huwa haiko rahisi. Haiko rahisi kabisa. Sasa kuna delays, kuna kusubiria, so nikawa utengenezaji wangu wa filamu, you see my fate iko ina depend na maamuzi ya mtu fulani.
Mm.
Ina depend na huyu mtu sasa hivi anayo hela au hana. Anajisikia bado ile feeling aliyojisikia jana au hana. Ni muwai kabla feeling haijatoka, you know that thing. Mimi kwa upande wangu sikupenda.
Mm.
Yaani sikupenda kabisa. Nikasema hii kitu naweza nikafanya mimi mwenyewe au ningeifanya kwa namna tofauti.
Mm.
Unajua kutaka msaada kuna changamoto, na kwa upande wangu mimi huwa kunanipa changamoto zaidi.
Mm. Mm.
Niseme ni kipindi hicho ndo huwa najisikiaga hali ya ulemavu.
Mm.
Otherwise huwa niko poa. Unajua kumpata mtu akupe msaada, kumbuka ule msaada alisema mimi, yeye ndo alikuapproach first.
Mm.
And then yes, and then ukienda kwake inakuwa kama unamdai.
Nitafanya. Ah.
That yani feeling ambayo sikuipenda. So nikaenda nikaenda nikaenda, baadaye nikasema no, I can't. Siwezi nikafanya film in this way. Siwezi kabisa. Kwa hiyo nikasema I'm stopping.
Ah.
Yes. Na pause kwanza kwa sababu kwa sasa hivi kutengeneza film kuko juu ya uwezo wangu kwa muda huu.
Mm.
Kwa hiyo hebu ngoja niweke pembeni kwanza.
Mm. Mm.
Nijiestablish mimi At least kwa sababu kipindi kile nilikuwa naishi nyumba ya kupanga na nilikuwa nimehamishia filamu, I mean nimehamishia familia Dar es Salaam. Sasa everything was on me. Unaona? Na maisha ya Dar es Salaam ni magumu. Sasa nafuatilia kuanza kulisha naitwaje crew wakati huo nyumbani kwetu wa kijana. It didn't make sense. Nafuatilia kulipa wasanii wakati huo tunahitaji tulipe, yes, pango.
Sijalipa pango, sijalipa umeme, sijalipa bills.
It didn't make sense. Yani nikawa napoteza yani napoteza main purpose yangu. Kwa hiyo nikasema nisubiri kwanza. Let me at least stabilize. Yeah. So nikapause filamu for some indefinite time, nikaanza kupursue vitu vingine.
Okay.
Yeah.
Sasa okay, sambamba na hayo Wakonta, uhuru ambao unaonekana uko nao sasa hivi umeenda hadi kwenye maisha yako binafsi ambayo hapo mwanzo kuna vitu ulikuwa huwezi kuvishare, lakini tunaona tangu mwaka uliopita na miaka sijui tuseme mmoja na nusu nyuma, wewe kushare, tunaweza tukasema ni mtu ambaye ni boyfriend wako, na watu wana maswali, mimi pia nina maswali.
Yeah.
Ningetamani sasa kwa mara ya kwanza ya kusikia kutoka kwako uhusiano, status yako ya mahusiano iko vipi, tujue kama hutajali pia yeah, na mambo machache ambayo kwa sababu kwako wewe tunaamini kila nukta tunajifunza kwako.
Ilikuwa mwaka 2016 mwezi wa 12 nilipokea simu ya huyu kijana mmoja.
Okay.
Tukaanza kuongelea mambo yetu ya filamu, mambo ya uandishi na mambo mengine.
Okay.
So from there tukawa marafiki wa mtandaoni WhatsApp.
Okay.
Tukawa tunawasiliana na nini, tukaja tuka vibe. Tulivyo vibe once in a while, once mara kadhaa kadhaa anakuwa ana shoot ki maneno cha kusema maybe we can date. Mi na vibrush off. Hivyo hivyo, na vibrush off na vibrush off. Baadaye kama miezi 6 baadaye tukaja kuonana Tanzania.
Tanzania.
Tulivyoja kuonana, he akawa ananiambia tena the same thing and I was like, "Are you serious?" Kwa sababu mimi sijawahi kuchukulia serious. Akanihakikishia iko serious. Nikasema yaani nilikuwa hata sijui jinsi ya kureact actually, kwa sababu I had so many questions. Sielewi hicho kitu anachokisema kinaenda kutokeaje. Akaniambia najua kila kitu unachojiuliza, kwa hiyo wewe niulize maswali. Nikamuuliza baadhi ya maswali, hata maswali ya kuuliza, unajua ukiwa ignorant na kitu hata hujui uulize nini.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo basi nikasema mbona it's a good thing, sina cha kupoteza, let me try. So I gave it a try and it was good.
Huyu boyfriend wako sijui ni sahihi nikisema hivi au tutumie jina gani sahihi zaidi, mpenzi wako ni raia wa wapi, anafanya nini?
Hilo hilo. Ni Marekani mwenye asili ya Kiafrika na
Nchi gani? Kwa maana ya nchi ya Afrika ambayo asili yake iko.
Afrika. Ah, okay. So anapenda kuacha private hilo.
Sawa, sawa.
So ni mfanya biashara. Yeah.
Tunavyoona picha zake anaonekana ni mtu wa action movies. Ni sawa?
Hapana. Anapenda tu kufanya mazoezi, anapenda kufanya anasema yeye ana mwili mdogo sana. Sana.
Huku ni kututisha sisi.
Yeye ndiye anasema sasa asili yake ni mwili mdogo sana.
Ule mwili ni mdogo. Okay. Okay.
Sasa akasema mimi sitaki kuonekana mdogo, nataka nionekana mkubwa. Akaanza kwenda gym. Kwa alipoenda gym ndo akapata ule mwili.
Akafunguka sasa.
Yes.
Do you like that? Unaipenda hiyo? Huo muonekano ule unaupenda?
Yeah. I'm okay with it. Ni sawa.
Kitu gani kizuri kwake ambacho unaweza kushare na sisi?
Ni mtu mwelewa and yuko lovely and funny.
You can see
Yeah. Yeah, he is a good man.
a good man.
Mm.
Matarajio yetu ni yapi?
Mm.
Kama tumeshajiridhisha kwamba huyu anaweza akawa shemeji wa taifa mpya kutoka kwa Wakonta, tutarajie nini? Pengine una mawazo au malengo ya kuja kufunga naye ndoa hivi karibuni?
Eh. Ah, hapana.
Why not?
I mean, sijui, sijawahi kuongelea hilo, hatujawahi kuliongelea niseme. Ah.
Niulize hili swali kwa maana ya kupata maarifa zaidi na kwa niaba ya yule mtazamaji ambaye swali lake huwa linajiuliza, hivi mtu kama Wakonta anaweza kuzaa?
Mm. Mm.
Naamini hata wewe ni swali ambalo ulikuwa nalo, ila mpaka sasa naamini majibu yake unayo.
Najiuliza. Eh.
Wakonta, matarajio ya kuja kuzaa yapo?
Mm. So, sijawahi kushika ujauzito. Kwa hiyo sijui kama nina uwezo wa kushika ujauzito. Hakuna mwanamke ambaye anajua kama anaweza kushika ujauzito kama hajawahi kushika ujauzito. Hiyo ni moja. Awe anatembea awe hatembei, lazima uwe umeshika kwanza ndio ujue kama utashika.
Sawa.
Lakini kuna viashiria ambavyo viko kwa wanawake ambavyo vinampa mtu possibility ya kushika ujauzito.
Mtazamaji, kwa ruksa ya Wakonta, kwa niaba yako wewe unaitazama, nimepewa ruhusa ya kufanya operations za hiki kiti, kukitoa, kuona jinsi ambavyo kinaweza kumsaidia mtu mwenye changamoto anayetumia wheelchair kama mimi na Wakonta ili kuweza kuingia kwenye gari. Step ya kwanza, tunawasha remote yetu na tuna oh,
Shikilia hiyo ya chini, Moja kwa moja bila kuachia.
unaona? Unaona mambo hayo? Hii ni technology. Kwa hapo kiti kinatoka namna hii, kinanifuata. Kwa naweza kupeleka kwenye umbali naotaka mimi. Okay. Kiti chetu ndo hiki hapa. Kwa hapa naweza kukaa.
Yeah, unaweza kukaa. Ngoja nisogee nyuma.
Kwa niaba ya Matomaso, remote naweka mfukoni. Nahisi kama Wakonta hajui kuwadolisha.
Wewe ndo unachukua kazi sasa hivi.
Umzigo ningekuwa nao mimi, tabu ingekuwepo mjini hapa. So unaona, baada ya kufika Wakonta tunatumia batani ipi?
Sasa hivi tunaenda mbele, tunarudi ndani.
Nataka turudi nyuma au nije mbele kidogo.
Tunatumia ya juu. Okay. Mbele inabidi utumie ya chini.
Bye bye. Unaona maisha yanavyokuwa rahisi. So this is it. So hii ni kwa niaba yako, najua unaona tamani. Wakonta kaniruhusu kuwadolisha. Hii ni gari jamani ya dada yetu, ndugu yetu Wakonta Kapunda. Teknolojia imekuwa na yote hii ni kwa ajili ya kupunguza vikwazo kwa mtu mwenye ulemavu. Na kufikia hapo, mtazamaji wa Na Sisi ya Mlimani TV, hatuna la ziada kwa leo. Kumbuka lengo letu ilikuwa ni kukuonesha maisha ya sasa ya Wakonta Kapunda kwa kutazama jinsi ambavyo ujasiriamali kupitia mitandao ya kijamii unavyoweza kumsaidia mtu mwenye ulemavu kujikwamua kutoka katika lindi la umaskini. Kama tunavyoweza kuona, gari hili ni moja kati ya matunda ya ujasiriamali huo. Jina langu ni Abeid Makarabo, nyuma ya kamera ni Venance Kadudu. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kila Mtanzania ana haki ya kuila keki ya taifa. Je, unajua namna ya kuipata na kuila? Jiunge na Mlimani TV katika mijadala ya kiuchumi.
Na wataalamu wa sekta hiyo pamoja na wajasiriamali. Ni Keki ya Taifa kila siku ya Jumatatu saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.